Mnamo tarehe 14 mwezi wa 7 mwaka 2020 majira ya saa 1 za asubuhi katika kitongoji cha Migunga A kilichoko katika kata ya Majimoto na tarafa ya Mamba katika wilaya ya Mlele, mkoa wa Katavi, mtu mmoja anayefahamika kwa jina la Dalali Malongo, huyu ana umri wa miaka 20, ni Msukuma, ni mkulima na ni mkazi wa kijiji cha Migunga, aliuawa kwa kukatwa na kitu chenye ncha kali shingoni, na alikatwa na mume wake ambaye anaitwa Kisabo Joseph mwenye umri wa miaka 21. Huyu pia ni Msukuma, ni mkulima na ni mkazi wa Migunga. Ni kwamba marehemu na mtuhumiwa ni mtu na mke wake au ni wanandoa, na katika maisha yao ya ndoa inasemekana marehemu alikuwa akihitaji kupata tendo la ndoa kutoka kwa mume wake, kutoka kwa mke wake, lakini hakuweza kufanya hivyo kwa sababu ambazo zilikuwa bado hazijafahamika. Kwa hiyo kitendo hicho kilipelekea huyu mume wa huyu marehemu ambaye ni Dalali Malongo, mume wa marehemu ambaye sasa mke wake anaitwa Dalali Malongo, kuchukua maamuzi ya kumsindikiza kwenda kisimani, kumbe akiwa na nia yake kichwani. Na kisima hicho ni kile chanzo cha maji moto maarufu maji moto. Kwa hiyo alipokuwa anakaribia kwenye kile kisima, alimwomba wasimame aweze kumwelekeza kitu fulani, na kwa sababu ni wanandoa, huyu mama hakuwa na tatizo lolote la kumtilia shaka. Kwa hiyo baada ya hapo aliweza kumkata kwa kitu chenye ncha kali sehemu za shingoni na kupelekea kifo chake hapo hapo. Baada ya taarifa hizi, kama nilivyosema, jeshi la polisi mkoa wa Katavi kwa kushirikiana na vyombo vingine vya ulinzi na usalama pamoja na wananchi walifika maeneo hayo kwa ajili ya kufanya msako kumkamata huyu mwanaume. Lakini wakati tunaendelea kumtafuta, tukakuta tayari huyu mwanaume ambaye anaitwa Kisabo Joseph amekwisha chukua maamuzi ya kujinyonga. Kwa hiyo hatukuweza kuendelea zaidi, lakini upelelezi wa awali unaonyesha kabisa kwamba chanzo cha mauaji haya ni wivu wa mapenzi. Kwa hiyo jeshi la polisi sasa tunatoa rai kwa wanandoa, wakazi wote wa mkoa wa Katavi ambao wanahitilafiana katika masuala haya ya ndoa, wasichukue maamuzi kama haya, isipokuwa wapo wazazi, wapo wazee wa kimila, lakini pia wapo watu wa dini, viongozi wa dini ambao wanaweza pia wakatoa taratibu nini cha kufanya. Na mwisho kabisa kuna vyombo vyetu vya sheria, yani mahakama inaweza kufika kule wakaweza kutarikiana bila tatizo lolote. Kwa hiyo nitoe rai, yoyote ambaye atafanya vitu kama hivyo, sisi jeshi la polisi mkoa wa Katavi hatutasita kuchukua hatua kama hizi ambazo tulikuwa tumeanza kuzichukua, na tungemkamata akiwa hai, basi tungeweza kumfikisha mahakamani ili aweze kushtakiwa kwa kosa la mauaji. Lakini tunashukuru yeye mwenyewe aliona na amechukua jukumu la kujiondoa kabla mkono wa sheria hujamfikia. Kwa hiyo nitoe tu wito kwa wananchi wasiendelee kujichukulia sheria mkononi wanapokuwa na hitilafu katika ndoa zao.